Asante sana daktari. Ile mambo umefanya mimi sijawahi mwaka huu. Sisi ile kitu kizuri ambayo tumepata ni hii.
Linda, logbook iko sawa. Utachukua Wendy mwende mbadilishe.
Daktari, hiyo kazi ambayo umefanya ni kazi mzuri na tunasema Mungu aendelee kukubariki na uendelee kufanyia wengine hivyo. Silinda, hata hivyo ni vizuri. Si tumefurahi
Sasa daktari, nakushukuru sana, saidia watu hivyo wenye wanaendelea kunyanyaswa huko nje, kwa sababu mimi I'm a good testimony of saying with daktari everything is nywe.
Hello guys, mazola kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Unajua muona venye Mama Njeri amebweka kama umbwa hapa hivi, alafu Linda akampea command iende logbook na title deed akibweka, si ndio?
Aende akibweka na arudi hapa akibweka akiwa nazo.
Ya so daktari ako hapa hivi. Unajua daktari venye ulisema hivyo tumungoje, lazima tumungoje juu uko hapa hivi, si ndio?
Yes, unajua lazima nishuhudie. Singepeana command alafu labda niende. Ataweza enda kwa barabara ida arudi apate shida, sasa lazima nikuwe hapa nishuhudie. Na katika kazi ambayo inatendeka ama katika kazi ambazo huwa zinatendeka na hata wale watu ambao wanasaidia, mtu wa kwanza kufurahia ama mtu wa kwanza kufurahia na kuanga mimi, kwa sababu mtoto yangu hakuna kitu mzuri kama kuona kazi ya mikono yako ama mtu ambaye alikuwa amedhulumiwa akifurahi akirudishiwa kitu ambacho alikuwa amedhulumiwa. Na hata si mambo ya kudhulumiwa peke yake, vitu vingi. Kuna watu hata wamefungwa, kuna mtu amerushiwa visirani. Unaona sasa vitu kama hizo, ukiona mtu anarudi katika maisha yake ya kawaida, mtu wa kwanza kufurahi ni mimi. Sawa sawa. Hata ukiona Linda hapo vile anatoa meno, mimi ndio nimefurahi zaidi. Mimi ndio nafurahi zaidi. So nataka ningoje nishuhudie mama ambaye amekuwa amemea pembe, ambaye alikuwa ametisha daktari. Unajua alikuwa ametisha daktari. So nataka nione alafu baada ya hapo ndio tuone vile tunasonga mbele.
So
Ndio huyo anakuja, ndio hiyo umbo inakuja. Ndio hiyo umbo inakuja.
Kamotina ndio yako.
Shamba.
Kamotina. Ah, there you are, Kamotina. Yeah.
Daktari, hebu confirm kwanza kama ni hizo ndio kabla nimguze aache kubweka. Hapana, acha tuangalie. Unaweza kuwa umebadilisha majina ama ukauza huko.
Tulia, tulia, tulia.
Simba, si ulisema kuna kitu inaweza fanyika.
Bweka bweka Kamotina.
Acha daktari confirm kwanza.
Tulia kwanza tu confirm ndo.
Ngoja tuone.
Ndio hizo ndio
Linda wacha.
Haya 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 haya.
Logbook iko sawa. Logbook iko sawa.
Logbook iko sawa.
Kitu ambacho nataka kubadilisha hapa ni majina. Lazima wataenda na Linda kwa sababu naona kwa jina ya Linda na Wendy. Wataenda Wendy na Linda, waende wabadilishe hiyo logbook kwa jina ya Linda.
Nyinyi ni wezi nyinyi.
Hebu ngojeni sasa, mambo ndio iko hapa.
Yes.
Hapa ndio kuna maneno. Unajua ile ni kagari.
Title ni ya mzee.
Unajua ile ni kagari.
Title iko sawa.
Ngoja. Title. Sema mambo ya title.
Title ni yako.
Simon, title ni yetu.
Ati andike aliye jina ni yako.
Unaonaje bwana?
Sasa title.
Ah, tuko na shamba.
Wewe hapa kukoaje? Daktari.
Wewe uone kufanya nini wewe?
Asante sana daktari. Ile mambo umefanya mimi sijawahi mwaka huu. Sisi ile kitu kizuri ambayo tumepata ni hii.
Linda, logbook iko sawa. Utachukua Wendy mwende mbadilishe. Sawa, kwa sababu amesharudisha, wache shika yeye kwanza arudishe afahamu, alafu ndio tuendelee kuanzia hapo.
Acha kubweka wewe mwizi.
So basi utapea huyo aweke title deed ama huyo ataweka ndani?
Si mimi anipe command Kwa sababu shamba yangu ndio imerudi.
Unasemaje?
Tunabadilisha hii jina yenye kwa hapa. Katae saizi niambie daktari hadi na wewe.
Ama tuongezewe command tushike hii kamama kabweke kiasi.
Na pesa za babangu daktari.
Ama aje?
Mzae.
Mimi nasema mimi ni shamba nilikuwa naye. Si ndio? Sasa anipe command hata mimi nishike kakamama kabweke. Ama mnaonaje?
Ile kitu iko hapa.
Na pia daktari nipewe command anirudishie pesa zangu za shamba.
Naomba tu mzee, naomba tu baba Tony anisamehe kwa yale yote nimefanya.
Na ile kelele ulikuwa nayo hapa.
Naomba tu kwa Linda wanisamehe Kwa ile yote nimemfanyia.
Na baba yangu,
Yaani unaweza
Na
na baba yangu.
rudi chini.
nimerudisha. Linda, ziko sawa sasa?
Wewe kwani uambii babangu msamaha?
Mzae.
Uko sawa?
Ulikuwa umekataa kurudisha?
Yaani unaweza rudi chini.
Ulikuwa umekataa kurudisha?
Umekubali sasa? Uko sawa?
We, kwani uombi
Unaonaje tukasamee?
Nimekubali.
babangu msamaha?
Pesa ya shamba?
Na ulimuibia pesa.
Mnaonaje tuseme
Kwani uombi babangu msamaha?
Pesa ya shamba yangu?
Tuongee moja moja.
Wacha daktari aongee, alafu
Yes.
Daktari, pesa za babangu.
bro tulia bana.
Tuongee moja moja.
Ai, daktari.
Sawa sawa.
Wacha kuongea mambo mingi once.
Hauko urudishe hizi.
Acha tuongee moja moja.
Ah, we.
Mzae sasa iko sawa? Rudisha ndani, tumeona umefurahia kabisa, alafu muongee na daktari.
Ndio.
Sawa, atawapea mwelekeo.
Sawa mzee. Sasa utani mzee utanipatia nitakupea baada ya kumaliza.
Hapana, utanipa command ya kama mama kapiga piga nini? Yes. Yes.
Baada ya kumaliza nakupatia. Linda, utanipatia.
Yes.
Baada ya hapa nakupatia, kuna mambo nitamalizia alafu ndio nifungue njia zenu pia. Sawa sawa. Mama Njeri, habari ya wewe?
Mzuri.
Kiburi imeisha?
Imeisha.
Kamutina.
Alikuja Nairobi kuhesabu watu ama
Na kubweka.
Yeye ndo alihesabu watu kweli.
ndio hiyo sasa.
Nawaomba tu msamaha.
Wacha daktari aongee naye.
Naomba tu waniombe, wanipatie tu, nawaomba msamaha.
Yaani unaweza rudi chini.
Sasa Mama Njeri, unajua wakati nilikuwa naongea mara ya kwanza, ungefuata direction ambayo nilikuwa nimekupa ama ungefuata masharti ambayo nilikuwa nimekupatia, sio lazima ungeenda extent ya kubweka. Sawa sawa. Kwa sababu kitu ya kwanza umeaibishwa, umetembea kwa barabara.
Kibweka.
No, sawa sawa. Haungefika hapo.
Nimekubali daktari.
Haungefika hapo. Kitu ya pili,
Kujitakia, shida ya kujitakia hiyo.
kitu ya pili, kama kuna shida ambazo juu nimeona pia uko na upungufu mahali hapa na pale, kuna vitu mingi ambayo nikakusaidia na roho moja.
Oi.
Lakini sasa unaona kwa sababu ndio lazima ni kuinject kwanza ndio ufanye kitu, unajua sasa hiyo si vizuri. Sawa sawa. Lakini sasa mahali tumefika, mimi nimeshukuru zimefika vitu za wenyewe zimefika, lakini tusipatane tena kwa mbaya. Sawa sawa. Usiende hivi tena uende unyakoya mwingine tena, kwa sababu sasa hiyo siku tukipatana sasa haitakuwa mzuri.
Nimeacha hiyo tabia.
Haitakuwa mtoto yangu.
Umeacha wizi eh?
Tukipatana mara ya pili haitakuwa ya kubweka. Haitakuwa ya kubweka.
Itakuwa sasa ile permanent.
Itakuwa permanent kwa sababu kuna watu ambao kwa sababu kuna watu nimepea punishment ya permanent kwa sababu sasa ukiua mtoto ya jirani ama ukiua mtoto ya mwenzio una punishment rahisi hapo.
Na tu pesa tu wake? Hapana.
Sasa kuna watu nimefanyia kazi, mtoto wa wenyewe ameng'ang'ana, amesoma, ameenda ng'ambo ama ameenda US, alafu unakuja unaua ama unakuja unaharibia mtoto kazi.
Alafu unakuja huo. Hapana.
Hiyo
That is
Unaona sasa hiyo ni vibaya.
ni mbaya.
Kuna watu nimefanyia juzi nikiwa tu hapa hivi, mtu
No, hiyo ni mbaya.
Tanzania, unaona mambo inaharibika. Sawa sawa. So mimi kitu ya kwanza nafanya kazi nikiwa mbali na Mama Njeri usione labda tuko mbali ukaona siwezi fanya kazi. Usijaribu kwenda.
Nimekubali daktari.
Usiende hapo anza kutishia Linda.
Pesa ya baba Junior.
Sana, amenyenyekea sana.
Sasa hiyo mambo ingine mtaenda mmalizane. Sawa sawa. Hiyo mambo ingine sababu mimi mtu ambaye nilikuwa nashughulikia hapa ambaye alikuwa amedhulumiwa ni Linda.
Pesa ya baba Junior rudisha wewe.
Sasa hiyo mambo mengine kama mtaenda mkae chini mnitafute sawa. Lakini naomba kila mtu amejua nafasi yake katika hii dunia.
Wewe logbook.
Sawa sawa. Kama unajua kuna kitu ambacho sio chako ama si cha halali, tafadhali nisikutafute, kwa sababu sasa nikikutafuta kama daktari vile nimekuahidi itakuwa permanent. Sawa sawa. Kama ni macho utakuwa kipofu, utakuwa permanent. Kama ni kubweka sasa itabidi sasa ujengewe nyumba yako ya umbwa kando. Sawa sawa. So mimi nimefurahi sana mtoto yangu.
Daktari, mimi nimefurahi zaidi.
Na
Watu wananyanyaswa huko nje wasaidie, kwa sababu wanyanyasi
Wanyanyasaji.
hiyo sasa ni wengi kama huyu mama huyu na hata huyu mwingine, hata yeye hatujamsahau.
Unakumbuka kakituambia ati mtajua mimi ni Mkikuyu wapi ati ya Nyeri.
Si ndio sasa? Yeye alikuja Nairobi kuja kuhesabu watu eh?
Sasa unyere yako iko wapi?
Dogi ya Nyeri imebweka.
Ati mtanijua.
Dogi ya Nyeri imebweka.
Mtanijua.
Daktari.
Yenyewe ulikuja Nairobi kuhesabu watu wewe.
Daktari, naomba usaidizi wako.
Daktari, tuonane kando sasa.
Alinidanganya, akanipea akaunti mbaya, niweke pesa ya hiyo shamba. Naomba unisaidie.
Sasa mtoto wangu nikikuja hapo unajua kitu ya kwanza ambaye ndio nakuelezea ndio ifike hapo, nyinyi wenyewe mko mnajuana, mlikuwa na mahusiano na ulikuwa umeenda nje ya ndoa.
Ndio.
Sasa hiyo sasa itakuwa yenu.
Kwa sababu kama ungekuwa umemuintroduce kwa familia ukasema huyu ni bibi na
Daktari, wachana hiyo pande, wewe nitishie pesa.
Tushughulike na mambo ya pesa. Babangu anataka pesa yake. Usikuwe hivyo daktari.
Na wewe utetei yako.
Babangu, wewe babako ako na pesa.
Eh, babangu ako na
Ah, sasa
Baba yako.
Daktari.
Huyu baba huyu mnaona hapa, huyu si baba yako.
Bwana yangu.
Tumerudishiwa shamba.
Kwani pesa shamba ni yako?
Wacha daktari aongee.
Mimi natetea babangu.
Roho yangu yaumia kweli.
Eh,
Itaendelea kuumia.
Sasa daktari aongee. Daktari unasema aje?
Acha tusikie
Nikitoka hapa kuna mahali ambapo nakimbia pia. Kuna watu kama nyinyi wamedhulumiwa kama nyinyi, kama Linda hapa vile amedhulumiwa, nakimbia kusaidia. Kuna Naenda kuwashughulikia saa hii.
Watasaidika. Kama mimi nimesaidika.
Sasa mzee, tafadhali utaenda ukae chini, Baba Junior, utaenda ukae chini na Mama Njeri. Mkikosa kuelewana nipigie simu, sawa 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 sawa, hapo tumeelewana. Mkikosa kuelewana, lakini mkielewana, kwa sababu nyinyi wote ni watu wazima, mlikuwa mnajua kitu ambacho mnafanya. Sasa mimi siwezi ingilia kati ya watu ambao wanajua chenye wanafanya, sawa sawa. Lakini mkikosa kuelewana, unipigie simu ama utapigia kijana nipigie, tutaongea zaidi, sawa sawa.
Bado daktari, usisahau Mama Junior bado na yeye amefanya ukora.
Hakuna.
Ameenda na pesa ya nyumba yangu.
Mimi nimejilipa ile maisha.
Bado nataka usaidizi.
Ile miaka tumeishi na wewe nimejilipa.
Mingi namna gani? Si umaliziwe moja kwanza.
Nimejilipa.
Tunataka hizo pesa zote.
Daktari, nimejilipa hiyo miaka yote nimeishi na huyu mzee.
Hiyo mtaenda muongee, daktari amesema mkishindwa kusolve mtapiga simu.
Mimi na babangu tunataka hizo pesa.
Roho yangu ya
Si ndio daktari?
Mkikosa kuelewana, mimi napatikana masaa yoyote 24/7 hadi ikuwe saa 6 ya usiku, wewe nipigie simu.
Utanipigia simu nikupe namba ya daktari ama daktari utawapea baadaye.
Haina shida, mimi nitapatikana, bora nitafute. Mkikosa kuelewana nitafute mtoto yangu. Na unajua hata si lazima sasa hii tupatane. Mimi nitakuwa naangalia ukweli, kama umedhulumiwa ya ukweli nitakusaidia, lakini kama kuna ukora, kama kuna ukora ndani sasa hapo ndio watu wanaweza kuja upate punishment wewe mwenyewe, sababu kuna mtu alikuwa ananitafuta, kumbe ndiye ako na makosa.
Hata ukiwa mbali.
Sasa mtu kama huyo mtoto yangu utasaidia yeye aje?
Itakuwa ngumu.
So mimi nimeshukuru sana Linda.
Nimefurahia sana daktari. Kutoka uniambie tu tulia tu mambo kila kitu itarudi tu polepole, nyumba nikapata, zote zikarudi, gari ndio imerudi. Ai,
Wendy, Wendy.
Sasa kunaonekana kijana hapo pande hiyo.
Ndio,
Mambo double Double
mambo ya huyu kijana ni nini?
Tafadhali Wendy.
portion.
Acha daktari ongee na Wendy.
Wendy,
Ndio daktari.
Hii ni kama itakuwa mtihani. Tukitoka tu hapa, chukua Linda. Unajua logbook si lazima ati muende process mingi, ni mambo ya kompyuta. Tafadhali chukua Linda na Wendy mkae pamoja, mwende mfanye transfer. In case of anything, mtoto yangu wewe nipigie simu.
Nakupigia daktari.
Tafadhali nisipigiwe simu. Na baada ya hapo kuna mambo naenda kukutengenezea, sawa sawa. Kuna mambo mengi hapa na pale naenda kutengenezea.
Daktari, si mimi ni lawyer, naweza wasaidia.
Mamangu ni lawyer.
Hatoi kazi yako. Hatoi kazi yako.
So daktari, umefanya kazi mzuri na uendelee kusaidia watu hivyo.
Yes.
Kwa wenye wajaona logbook kuna title deed. Iko hapo.
Naweza waonyesha tu, haina shida.
Acha niwaonyeshe tu, si ndio? Yeah. So zote ndio hizi hapa mbili, logbook na title deed, si ndio? So daktari ulisema ukae nazo alafu utawapea baadaye, si ndio?
Baada ya hapa na kuwapatia.
Baada ya hapa, si ndio?
Yes.
Yeah.
Tuko na shamba sasa.
So Baba Tony, una feel aje? Unaweza ambia nini daktari?
Ah, daktari. Hakuna mtu siku ya leo amefurahi kama mimi.
Kama
Kabisa, kama sisi tuseme, kama sisi, kama as a family, isn't it? We really excited. Yes, unasikia hata hiyo kizungu vile imetokea. Tumefurahi zaidi zaidi. Daktari, hiyo kazi ambayo umefanya ni kazi mzuri na tunasema Mungu aendelee kukubariki na uendelee kufanyia wengine hivyo. Silinda, hata hivyo ni vizuri. Si tumefurahi kabisa.
Hata sasa saa hii naweza jenga kwetu vizuri.
Oh yes.
Utoke kwa nyumba ya baba yangu, utafute nyumba yako, uende ujenge kwa nyumba yako.
We unanipiga kelele.
Pole baby girl, pole pole.
Yeah, so mzae pia ukuwe careful, usikuwe unadanganywa na wanawake unafanya vitu zenye hakuna, si ndio?
Hapana, sasa unajua once bitten twice shy, si ndio?
Exactly.
Unajua hizi vitu you learn through mistakes. Kwa hivyo next time vitu kama hii haitafanyika. Haitafanyika.
Yeah, very very careful, si ndio? Yeah. So unaongea na daktari.
Mi daktari nakushukuru sana. Nikiwa na shida yoyote hata ikitokea, kwanza mtu wewe ukikuja kunithreat wewe, napigia daktari tu simu. Na wewe Wendy, usipobadilisha hizi jina tu ukatae tuende huko kwa ofisi. Daktari tu.
Si ame nini hapo?
Hawezi kataa.
Ah, unajua hao watu walikuwa wamekuwa vigeugeu kutoka siku ya kwanza.
Hawa ni wakora.
Kwa hivyo daktari, asanti sana. Nyumba nikazipata, saizi niko na amani. Hata nafikiria sijui nitazirent ama nitafanya aje kwa sababu si unaona hii nyangarika moja ilikuwa imepewa nyumba. Sasa saizi, we ni nini wewe? Sasa nimeangukia nani huyu?
Bro, tulia.
Huyu ndo unamuita mtu?
Wewe endelea kuongea tumalize sisi.
Sasa daktari, nakushukuru sana, saidia watu hivyo wenye wanaendelea kunyanyaswa huko nje. Kwa sababu mimi I'm a good testimony of saying with daktari everything is nywe. Yes.
Mambo ni mwecheche eh?
Wacha nikimbie. Kuna wengine pia mahali kama hapo wanahitaji msaada. Kuna wengine wako mbali wanahitaji msaada yangu. Mimi napeana komandi hapa moja. Amerika kitu inatendeka. Wacha mimi nikimbie. Kama mtabaki mkunywe chai, itabaki story yenu.
Mimi nilikuwa nafikiria ati ni komandi ananipa ati tumrudishie Mama Njeri bweka bweke.
Wacha mimi
Mimi nilikuwa ina enjoy.
Ah, lakini sasa umepata vitu zako.
Yeah?
Sasa umepata vitu zako.
Nimepata kweli.
Eh?
Mimi natafuta daktari.
Si uchukue namba. Chukua namba.
Sawa, wewe utamtafuta tu muongee naye baadaye, si ndio?
Achukue namba.
Sawa sawa.
So Tony, be very very careful bro. Unaelewa? Usikuwe mtu hivi hivi pia unanyang'anywa vitu, sawa?
Sasa hii naweza sema nimelearn.
Simwache, si unipe tu.
Nashukuru Mungu mali imerudi na naweza sema nimelearn. And sasa going forward itabidi nikuwe careful. Na kama kuna shida yoyote
Daktari.
daktari. Daktari tosha, daktari mambo yote.
Hii kitu you must we hii tutaiweka wapi?
Weka hapo ndani.
Is I will not let any other person hold Au.
Ndio. Nimeshukuru sana. Yes.
Hii. Ati pesa mtialie nao.
Hii alikuwa amekataa kurudisha hii na amerudisha.
Mimi na wewe sasa eh?
We na nani? Hebu msafi kuja hii pane sichape huyu.
Tuendeshe hii gari. Tuendeshe hii gari. Ni nini Linda?
Bro, tulia.
Nini Linda? Uko na nyumba mbili, gari, si hata Si ndio, sasa unichukue uniweke.
Wewe hauna kitu. Tafuta ukuje unitafute, sawa?
Mimi ukiniweka sina noma.
Tafuta zako ukuje unitafute.
Unajua Linda, unajua Linda, huyu ni mtoto wa wakili.
Babangu ako na apartments.
Kwa hivyo
Akili
Mzae wewe umepata vitu zako, usiingilie mambo za wenyewe bwana.
Unajua mimi naona kama Linda apate double portion. Unajua sasa vitu imerudi na apate bwana.
Forgive my son here. Ana misbehave.
Piga eh.
So daktari, hiyo ni mambo zenu hizo.
Yes.
So daktari, asante sana na endelea kusaidia watu hivyo. So in case of anything mimi nitakuwa nakwambia, si ndio?
Nimeshukuru sana.
So,
Mungu pia akuwekelee kipawa, akupee siku mingi, kwa sababu bila wewe watu kama hao wangekuwa wanasaidika. Mungu pia akujalie na nashukuru pia wewe, Mungu akubariki zaidi.
Aya.
Asante.
Aya.